Sasa hili alihusu fundi, ili linahusu wateja wenyewe. Unajua na wenyewe wateja, baadhi yenu kuna watu mnakuwa na mambo ya ajabu sana, kwa sababu yani pindi unapofanya maamuzi unafanya maamuzi kwa ujasiri kabisa. E bwana Kelvin Mabati, mimi bwana, ni kweli umeniambia bei, umenionyesha bidhaa zako za mabati. Kweli bwana, bati zenu ni nzuri, lakini bwana Kelvin Mabati bwana, mimi sina hela. Mbona kuna sehemu naona bati zinauzwa hivi na hivi, unamuelekeza namna zinavyopatikana na zinavyouzwa. Basi huyu tajiri anasema yes, hizo hizo ndo nilikuwa nazitaka mimi kulingana na mfuko wangu bwana. Sisi maisha ya Tanzania unajua. Naambia oh, sawa basi ngoja nikusaidie. Unaenda kumsaidia, anaenda kupiga bati, ndo akikutana na mkwala huko anamrudia Kelvin Mabati. Ah, sasa Kevin, mbona hii bati fundi anasema ni feki? Wakati unachukua maamuzi ulimshirikisha fundi? Ulimshirikisha fundi kama fundi, umenielekeza kiwanda fulani, lakini bajeti sina. Nataka chukua bati zako, ulimuelekeza. Wakati mwingine mnawalaumu mafundi. Sasa wewe unakuja kwangu tena unaanza kunipigia kelele, unaanza kunipa lawama zisizokuwa za msingi. Tuache hizo tabia. Umeamua, yani hicho kitu nawaambieni hakiwezi kuwezekana. But yani kifaa cha shilingi 22,000 kikafanana na kifaa cha shilingi 500,000, sio kweli. Tuache hiyo zana, sio kweli, huwezi ukalinganisha. Yani tunasema ubora zaidi, gharama zaidi.